Misimu miwili mfululizo Simba wamesajili fullback wa kulia. Msimu huu tena tumeona fullback mwingine wa kulia. Naomba komenti zako kwenye hilo.
Kwa mimi naweza kukwambia hivi, ukiona hivyo kwamba aliyekuwa ni bora zaidi, na ndio maana sasa hivi natafuta changamoto nyingine zaidi ya kwenda nje na sio kitu kingine.
Shomari, angalia kamera.
Umetisha. Mimi sio mnafiki mwanangu.
Nimetosheleza?
Umetisha. Safi sana.
Unataka kutoka nje ya Tanzania au?
Kwa hiyo ina maana
Nahitaji kutoka nje ya Tanzania kwa sababu nataka kuwapa nafasi wachezaji wengine kama wakina Duchu hao waliosajiliwa ili waweze nao kuonekana, kwa sababu mimi naona Tanzania sasa imetosha.
Hauna mpinzani.
Naona imetosha kwangu mimi.
Okay, unamzungumziaje Duchu?
Duchu, mchezaji yote anayefika anayekuja Simba ni mchezaji mzuri, na mimi namzungumzia kwamba ni mchezaji mzuri na nimeona akicheza vizuri katika mechi zote, na ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe navutiwa naye.
Shomari, umeshakuwa na uzoefu wa Simba Day, pengine matamasha kama haya ya Simba Day, kama wachezaji, wewe kama mchezaji unaona yanaongeza nini kuanza kwa mwanzo wa msimu na hata mwisho?
Huwa yanatuleta pamoja kwa wachezaji, wanachama na mashabiki wote. Hilo ndo kubwa ambalo mimi naliona katika Simba Day zote. Kwa hiyo.
Ya msimu ujao na Ongeza sauti kidogo. Waahidi nini wana Simba kuelekea msimu ujao na Champions League?
Mina nawaambia tu banisaidie na mimi niko pale tatumika na tabafurahisha wafanatiki wote wa Simba.
Tegemea surprise nyingi.
Ya. Na tatumika na niko pale njoo ya kubafurahisha na bakuye, niko pale njoo ya kubafurahisha wote.
Chris, kiu kubwa ya Simba ni CAF Champions League. Kwa kiasi kikubwa wameona Simba na msimu uliopita walishua hatua za awali kabisa. Sasa hivi wana kiu ya kuelekea hata nusu fainali. Je, wewe umejiandaa kusaidia timu? Tueleze kwa international game.
Ya international game, mimi najua ambition ya timu ya Simba ni kubeba Champions League. Na wote na wajueri wote nakuta ndani ya Simba, mimi najua ni wakubwa na mie niko pale na mie taongeza ukubwa yangu pamoja, sisi wote tutaendelea mbele.
Chris, mimi nina swali moja. Simba wana mastreka ambao wamefanya vizuri sana Simba. Target zako na umepangaje dhidi ya
No, mimi najua ni wanapiga mpira mzuri na mie niko pale takombana na mie takombana tu, tafanya effort yangu, mie force yangu na force yao, tunakuwa pamoja, tunaendesha timu mbele.
Uliposikia kwa mara ya kwanza kwamba Simba wanakuhitaji, nini ambacho kilikuja kichwani kwako kwa kuisaidia Simba?
Nisikia premièrement, nilisikia vizuri sana parce que Simba ni timu kubwa, ni timu naipenda na wajueri wote wanakuya kule ni wakubwa, na mimi nakuja hapa kuongeza uwezo wangu kidogo juu ya kuseke tuendelee kumbele na ambition ya this season ni kubeba Champions League.
Ulijua Simba kabla ya wewe kufika hapa?
Najua Simba.
Ulijuaje?
Mimi nafuata internet. Nafuata internet, ni timu kubwa, timu ya supporter wakubwa, wanakuya na wa player wakubwa, na mimi nakuya na uwezo wangu pamoja na wa player wana na uwezo wangu, tunakuya pamoja tunaendeza timu mbele.
Ulivyoikuta Simba pamoja na miundombinu yake na wachezaji, una enjoy kuwa kwenye klabu ya namna hii?
Mimi na enjoy qualité yao ya wa player na mimi najua Clatous Chama, wengine sibajue manjina, ni wa player wakubwa sana na enjoy team Simba ni timu kubwa, na uwezo wangu kidogo niko nayo na uwezo wao tunachangana, tunaenda kumbele njuu ya ambition for this season.